The Nakuru-Molo Road as part of its commitment to enhancing road safety and reducing accidents. The initiative is also aimed at improving the smooth flow of traffic in the region. Additionally, the long-awaited dualling of the Rironi-Mau Summit Highway is set to commence in July this year, and the project actually aims to ensure safer travel while facilitating more efficient movement of people and goods between Rift Valley, Western and Nyanza regions. Our reporter Chichi Josephine has these details.
Kumaanisha kwamba.
The government has committed to send engineers from the Ministry of Roads and Transport to immediately assess and recalibrate the Arimi Cheponde Bridge to ensure the safety of all road users.
Hii daraja ambayo tunaongelelea ni daraja ambayo imechukua maisha ya watu wengi sana. Kwa hivyo tunaomba ukiondoka leo, please, tungefurahi sana kusikia kuna maengineers wamefika hapo, waangalie ni nini inaweza badilishwa, tukingojea barabara yote itengenezwe.
While attending a requiem mass of the 12 citizens who lost their lives in a tragic crash last Thursday at the Amco Bridge along the Njoro-Molo Road, Deputy President Kithure Kindiki said the government has set aside funds to constructing and redesigning of the road to curb road accidents.
Juma lijalo, engineers wetu kutoka serikali kuu Nairobi wataenda hapo Amco watufanyie assessment, waanze kuchora designs ili turekebishe hiyo mahali.
Hii barabara, Your Excellency, huwa inakusaidia sana pia wewe, kwa sababu wakati ile barabara ingine ya highway ya kutoka Salgaa kwenda Eldoret, ile ya Sachangwan ile mahali ambapo wakati wote kuna ajali ama kuna janga lolote, gari zote zinafanya diversion zapitia wapi? So this is a very crucial road.
At the same time, the government of Kenya has also secured funding through a public-private partnership to construct the Rironi Mau Summit Highway.
Sasa kutoka tarehe 1 Julai kuendelea, tutaanza ujenzi, upanuzi wa barabara kuu ambayo inaunganisha Rironi pale Limuru mpaka Mau Summit, iwe dual carriageway, iwe na lane zaidi ili tupunguze ajali.
Among leaders who attended the mass include Nakuru Governor Susan Kihika, Nakuru County Woman Representative Liza Chelule, Molo Member of Parliament Kuria Kimani, MCAs and other grassroots leaders.
Kijana wetu apumzike kwa amani.
Chichi Josephine, TV47, Nakuru.